Wakati wa mada kwanza umefika, kipindi Daladala, na tunaanza na mada gani bibi?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema uvuvi wa samaki hapa Morogoro.
Kwanza mi nasikia bibi watu wanasema Morogoro ni mji kasoro bahari. Hawa samaki wanavuliwa wapi? Je, kuna uvuvi Morogoro? Alafu Watanzania wenyewe wanafanya shughuli hii, watueleze umuhimu wake na kadhalika na kadhalika. Mama, Morogoro sio mji kasoro bahari.
Mbona bahari sasa hivi tumeshaipata?
Haswa.
Ilikuwa ipo bahari ikawepo.
Eh,
Ndio mnapofanya uvuvi. Hebu elezea, samaki wanapatikana wapi Morogoro?
sawa. Wanapatikana Mindu.
Mindu.
Eh,
Mindu ni bahari, ni kisima, ni mfereji, ni
hapana, ni bwawa.
Lakini sasa hivi kwa sababu kuna bwawa ndio watu wanapata samaki pale.
Hilo bwawa limetokana na nini?
Bwawa limechimbwa, sio la na ilichimbwa na serikali kupitia makampuni ya nchi za nje.
Na wana Morogoro wenyewe.
mwaka gani, muda gani?
Miaka ya 90.
Alafu ikajazwa maji.
Maji yakategwa ambayo yanatoka kwenye mito inayotoka Mzinga ndio yanaingia pale.
Aha. Samaki wakatoka wapi sasa?
Samaki walipandikizwa.
Kuna kipindi wanapatikana wengi na kuna kipindi wanapatikana wachache. Ni mfano kama Mbalamwezi. Mbalamwezi samaki wanakuwa hakuna. Kiza samaki wanakuwa hawapo. Kipindi cha mvua samaki wanakuwa wapo wengi. Yaani wana vipindi.
Kijana, wewe unafanya shughuli gani? Ni mvuvi wewe au ni muuza samaki? Ni nini?
Ni mfanya biashara samaki.
Wa samaki. Biashara ya samaki ikoje?
Ni ya kawaida tu.
Kwa mfano kwa siku unauza mafungu mangapi au samaki wa kiasi gani?
Naweza nikauza hata samaki 20,000, 25,000, kutokana na biashara yenyewe.
Samaki 20,000 au pesa utakazopata.
Na hela hawa.
Pesa 20,000,
Yeah.
Kwa mzigo unanunua kwa shilingi ngapi?
25,000, kutokana na 45,000, 50,000.
Mzigo. Na unauza kwa siku?
Naweza nikauza tani kama biashara nzuri, hata ule mzigo 50,000 yote ukaisha.
Siku moja. Kwa hiyo faida inakuwa shilingi ngapi sasa hapo?
Faida. Naweza nikapata zaidi ya pale. Sasa nikitoa mafuta, mkaa, nauli, kwa
Aha. Aha. Kwa hiyo unauza samaki akiwa mbichi au akiwa ameshakaangwa?
kashakaangwa.
Samaki wa Morogoro ni aina gani?
Kuna sato, kuna kambale, kuna pelege wa kawaida, kuna dagaa.
Serikali ina haja ya kuingilia kati, kwa sababu wao ndo wana ile spiritual na uwezo mkubwa wa kuweza kuwafanya wafanyakazi nani wauza wavuvi wadogo wadogo na wauza samaki wadogo wadogo ili waweze kuendelea. Kwa mfano kama waliweza kuanzisha bwawa hilo la Mindu, wanaweza pia wakaanzisha bwawa lingine kubwa zaidi ambalo linaweza likawasaidia wanajamii wa hapa kuweza kupata samaki aina mbalimbali. Na vile vile wanaweza kama wakachukua, kwa mfano hapa kuna mto, nasikia kama kuna bonde la mto Ruvu sijui ambalo lipo kubwa. Kwa hiyo wanaweza wakalitumia ile wakalitrap wakatengeneza bwawa lingine kubwa, wakaweza kufanya biashara ya samaki iwe kubwa zaidi katika mji wa Morogoro.
Bwawa lenyewe dogo, ila kwanza chafu. Serikali ina mpango wa kusafisha, lakini mpaka sasa hivi hatuoni maendeleo ya kusafisha ile bwawa.
Bwawa chafu.
Bwawa chafu, sababu mimi nakaa mimi ndo pale pale na kuna utaratibu wa kusafisha bwawa lile, lakini mpaka sasa hivi utaratibu haupo. Sasa sijui, yani chafu, majani yanakuwa mengi, maana linakuwa linazidi kujifukia baada ya kutanuka.
Linakuwaje bwawa chafu? Hakuna wale.
Kwa hiyo alisema bwana, kuna utaratibu wa kulitanua tena bwawa lile pale ile safi zaidi, ili samaki patikane kwa wingi.
Alright.
Lakini huo utaratibu huo wanasema tu, kishapita mwaka sio wenzetu wanakula, sasa tufahamu.
Kwa sababu Daladala inafanya kazi na wadau tofauti ili kukusaidia wewe mtazamaji kuelewa udhahiri wa mada tunayojadili, hebu tuone Mr. Omari Suleiman ambaye ni mvuvi hapa Morogoro akiongea juu ya undani wa uvuvi wa Morogoro.
Dala dala nanangokaise.
Historia iliziwa kwamba limeanzia mwaka 83 mpaka 84 ndio bwawa limeanza kufunguliwa rasmi. Samaki wanaopatikana hapa ni kuanzia kambale, pelege, kuna dagaa, kuna mikunga na kuna samaki wengine wanaitwa ningu. Samaki hao wengine ni wazaliwa tu kutoka katika mito ya kawaida. Isipokuwa samaki tuna aina moja tu waliopandikizwa ambao wanaitwa sato kutoka Mwanza kule. Soko hapa ni zuri tu. Kwa mfano sisi tunapovua samaki hapa kipindi cha samaki wengi tunakuwa na tatizo. Tukienda Morogoro mjini tunauza na kuna wanunuzi ambao wanatoka mjini kuja kununua samaki hapa.
Kila kona tapita chekitakuhabarisha tu, wewe yule nyie wote.
Uchumi hapa umeongezeka tu kutegemea na biashara kwa sababu samaki wakinunuliwa hapa akaenda kwa mitaani kukangwa, basi na uchumi nao ndio unavyozidi kukua. Mimi mafanikio niliyopata tu ni kuhusu masuala ya kujenga tu nyumba iliyokuwepo nzuri tangu kuanza mwaka 84 mpaka sasa hivi 90 na ngapi 2001 hii ndio mafanikio tuliyopata. Matatizo yako mengi tu. Kwa mfano kuna magugu maji ambao yanazingira hilo bwawa na kuna uvuvi ule kipindi cha upepo mitumbwi kama inakuwepo midogo basi inapinduka, saa nyingine na mvuvi anaweza kufa. Ujumbe ni kwamba tu kama serikali ipo basi ije itusafishie bwawa kwa sababu bwawa sasa hivi limekuwa ni chafu kwa sababu magugu maji yote yameingia ndani ya maji.
Tumerudi watazamaji, tumemwona Mr. Omari akiongea juu ya mafanikio na matatizo ya uvuvi hapa Morogoro. Hebu tuendelee kujadili mada na Watanzania. Mama, haya magugu ya sasa hivi yaliyozunguka mto na ya zamani kuna tofauti kiasi gani? Yameathiri mto huu kwa kiasi gani?
Sasa hivi yamezidi mno. Magugu mwanzoni alikuwa magugu hakuna, lakini baada ya kukaa kwa muda magugu yakatokea. Kipindi kile samaki walikuwa wengi sana, yani walikuwa wengi, ukienda yani kuchukua na kurudi. Lakini sasa hivi tunakaa mpaka saa 8 za mchana ndio tunarudi. Samaki hamna, kila anaotoka na watatu ana wanne na bei juu, kwa hiyo unashindwa kununua.
Okay. Wakati wa kwenda mtaani na kusikia maoni ya Watanzania wa Morogoro umefika. Hebu tuende tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Wavuvi wanatusaidia kwa maana kwamba tunapata hela kidogo ya kula,
Kwa sasa hivi kipato kimepungua sana kutoka samaki wenyewe kidogo wamepungua.
na kuna miezi kama hii ya baridi ndio samaki wanapatikana kwa uchache, ina maana wanajiandaa kuzaa samaki.
Kwa hiyo utakuta labda samaki ambao tulikuwa tunauziwa kama huyu labda unaweza ukakuta shilingi labda 400, 300, 500 kwa bei ya jumla. Kwa sasa hivi unaweza ukashangaa unauziwa hapa hapa 1000.
Na unanunua hapa na unaenda unauza mjini.
Lakini kwa kipindi kama hiki samaki huku utakuwa umeuziwa bei mbaya, na ukienda kule itabidi na wewe ukomae vile vile bei.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Maoni ya Watanzania Morogoro mtaani tumeyapata, sasa mada inaendelea.
Kama hakuna vyama, ni bora wangeanzisha wale wavuvi na wale wanaouza ili wapate mwelekeo mzuri waweze kushirikiana na serikali, kwa sababu unavyojua mara nyingi serikali inapenda sana kutambua vikundi.
Wewe unaendaga kule bwawani, wana serikali yoyote ya uongozi wa bwawa na wavuvi na kadhalika,
Ipo.
Na hiyo
inaitwaje na inafanya nini?
Wao ni kazi yao kuja kuangalia pale kama samaki wadogo wamevuliwa au samaki wakubwa au linaendeleaje ili bwawa au kuna watu wanachimba madini pale.
Kuna madini?
Kwa wafanya biashara kuna ushuru wowote mnaotozwa nyinyi mnaenda kununua? Kama shilingi ngapi?
100.
Kwa kila siku.
Mnashauri nini sasa suluhisho?
Samaki wenyewe hamna. Sasa wataboresha vipi? Ingekuwa samaki wapo kama vile zamani ambayo wanatokea samaki wengi, tungeweza kuboresha.
Watutanulie bwawa.
Ili samaki patikane kwa wingi, mkoa wa Morogoro upate samaki kwa wingi. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro kwa samaki za pale hazitoshi.
Wakazi wa Morogoro umewasikia wakiongelea juu ya sekta muhimu ya uvuvi hapa Morogoro. Mimi nilikuwa najua Morogoro ni mji kasoro bahari, kwa hiyo samaki wasingekuwepo. Kufika huku nimekula perege safi na ugali. Kwa hiyo kwa kweli Tanzania ni kitu cha kutambua, na serikali wameambiwa kwamba wapanue ile bwawa, wasafishe yale magugu maji yanayomeza na kupunguza na kusuffocate ule mto, kwa sababu wakazi wa Morogoro wanategemea.
Ni kweli kabisa. Pia wakazi wa Morogoro wameiomba serikali na kuishauri sana sana sana. Pia wao kama wao wanaomba watengenezewe mabwawa mengine zaidi ya lile, ili mradi wazalishe samaki kwa wingi kwa ajili ya kujikidhi na kujikimu maisha yao.
Alright. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.